Hili soko la Kigogo Fresh tayari limeingia kwenye orodha ya masoko 6 ambayo tumeyapeleka, tunatarajia kuyapeleka Dodoma wizarani kuyaombea yajengwe na mradi wa DMDP. Yaani yatajengwa kwa kiwango kwa soko la Kisutu. Kama tunavyojua mpaka sasa hivi tuna soko moja tu ambalo ndo tunajivunia nalo, ambalo ni soko la Kisutu. Tukibatika ili soko la Kigogo Fresh likapita, basi tutarajie kwamba tutapokea mradi mkubwa tu mzuri na ambao tutaendelea kujivunia nao. Lakini kilichosababisha ni nini? Kitu cha kwanza ni wingi wenu, lakini na mapato ambayo yanapatikana kwenye hilo soko mpaka sasa hivi. Cha kuwaomba na kuzidi kuwaomba zaidi, tudumishe amani. Ukiangalia hapa Dushilahamwe kwamba tuwekwe pamoja. Tuwekwe pamoja kwenye nini? Kwenye maendeleo. Lakini naamini tunapokuwa tumekusanyika kama hivi inasaidia kuwa na amani. Amani inatengeneza upendo. Na kama tunapendana maanake pia tutasikilizana, si ndio? Kwa maana hiyo sasa tuishi kwenye misingi ya kutii, ya utii. Tii sheria bila shuruti.
Lakini lengo kubwa la kuzindua umoja wetu ilikuwa ni kukusanya kupata fedha zipatazo milioni 200 kwa ajili ya sisi wenyewe wafanyabiashara wanaotoka mkoa wa Kigoma tunaofanya biashara katika soko la Kigogo Fresh kujikimu kwa ajili ya biashara yetu. Lakini kikubwa zaidi tulikuwa tunahitaji pia wale watu wanaotoka mkoa wa Kigoma wanaotusikia kuanzia sasa kwamba tayari kuna umoja wa wafanyabiashara wanaotoka mkoa wa Kigoma wameanzisha umoja wao kwa ajili ya biashara wapatao watu 90. Tuko hapa soko la Kigogo Fresh, lakini tunawiwa kupata mitaji na tunawiwa pia kupata kile kitu kinachostahiki kama wafanyabiashara. Na ombi langu kama mlezi nayelea kikundi cha watu 90 na ambao ni nguzo ya taifa, tulikuwa tunaomba kwa viongozi wa kiserikali ambao wanaosikia kauli hii inayotaka kuizungumza waweze kukisapoti kikundi hiki kwa sababu ni kikundi cha wajasiriamali.
Sisi kama Wanashilahamwe tuliamua kuanzisha umoja huu kama alivyozungumza katibu, kusaidiana changamoto mbalimbali ikiwemo msiba, ikiwemo sherehe na vitu vingine kadha wa kadha, lakini lengo kubwa ni kuinuana kiuchumi. Lakini tuna changamoto mbalimbali kama walivyozungumza wenzangu kwamba tunatamani tujikimu kiuchumi, lakini tunajikuta kwamba biashara tunazofanya sio kubwa kiasi kwamba sisi wanachama tuko wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kama tungepata hizi shilingi milioni 200 ingeweza kutusaidia kuanzisha miradi mbalimbali ya kikundi ili kuweza kutuinua hasa kina mama.
Hiki kikundi kilianzishwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2023. Lengo la kuanzishwa hiki kikundi ilikuwa ni kwanza kutengeneza umoja wa watu wote wanaotoka Kigoma, hususani wale wanaofanya biashara katika soko la Kigogo Fresh kufahamiana. Baada ya kukusanywa pamoja, tukawa na wazo kwamba sasa tutengeneze kikundi. Tukawa tumetengeneza kikundi. Lengo kubwa ilikuwa ni kusaidiana changamoto mbalimbali za matatizo, mtu amefiwa, ana magonjwa, aidha furaha, anataka kuoa, mwanafamilia, mwanachama anataka kuolewa. Chama kama chama, lengo kubwa ilikuwa ni kusaidiana. Lakini ukiachilia kusaidiana katika matatizo, pia lengo lingine la kikundi ni kusaidiana katika matatizo, kwa maana ni kusaidiana katika kiuchumi, kwa maana kuinuana kibiashara. Kama mnavyofahamu sisi wafanyabiashara. Kwa hiyo lengo kubwa tusaidiane katika kuinuana kibiashara. Lakini ukiachilia hapo, tuwe ni kikundi ambacho kina uwezo wa kujiendesha. Lakini hatuwezi kufikia hayo malengo ya kujiendesha bila kuwa na msaada wa kiserikali, wa watu binafsi. Kwa hiyo ombi langu kubwa ni waombe viongozi wakubwa wa kiserikali. Sisi ni watu ambao tumeamua sasa kujikwamua, na kama serikali inanisikia ione hii changamoto namna gani ambavyo inaweza kutusaidia.
Kutokana na hizi changamoto tulizozisikia hapa, ni nyie mmeona kwamba nyie peke yenu hamwezi kuzikabili hizi changamoto, mkaona mzilete kwetu sie.
Ninafurahi kwamba tuko na wenzangu hapa kwenye meza kuu, wageni waalikwa pamoja na wanachama wenyewe wa Dushilahamwe. Kwa hiyo naamini jambo hili jamani limefika sehemu yake. Harambee hii basi angalau haya matatizo ambayo tumesomewa kwenye risala tuweze kuyafikisha sehemu fulani. Hivyo mimi naahidi angalau tutashirikiana na mwenzangu, tutatoa milioni 10. Kelele ya jaki kwa mheshimiwa. Nina kiasi kidogo tu ambacho nitamkabidhi mwenyekiti kwa ajili ya kianzio.
Ninaamini kwamba kwa umoja huu nidhamu ya soko la Kigogo Fresh itainuka. Ninaamini pia upendo huu niliouona hapa mkiugawa kwa wafanyabiashara wa soko la Kigogo Fresh, soko la Kigogo Fresh litainuka.